Kwa ujumla sisi kama klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara, tukio hili la kusainiwa mkataba huu kwa ajili ya matibabu kwa wachezaji, benchi la ufundi na familia zao, tumelipokea kwa furaha sana. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wanaumia tena maumivu makubwa, wanashindwa kupata huduma ya tiba kutokana na ukosefu wa fedha za kuwahudumia. Lakini kupitia mkataba huu uliosainiwa hii leo, tuna imani kwamba hakuna sasa hofu tena kwa wachezaji kwamba pengine nitakapokuwa nimepata majeraha, nitakapokuwa nimeumia, nitakapokumbana na majanga nikiwa michezoni, nani wa kunihudumia, nani wa kunitibia? Wakifikiri na kutafakari hali ambayo wachezaji wenzao huko nyuma wamekumbana nayo na kushindwa kupata matibabu. Kwa hiyo mchezaji anapoumia, benchi la ufundi yeyote anapokumbana na janga lolote, matibabu yake yanakuwa ni shida, na tusipoangalia ndo anapotea kabisa mchezoni, haonekani. Lakini sasa kwa hili ambalo limefanyika, tuna imani kutakuwa na usawa, kwa sababu tiba utapata, utahudumiwa, hata kama ni matibabu yatataka labda upelekwe hata nje ya nchi kutibiwa, bima ipo itakuhudumia kikamilifu na utapata matibabu. Kwa hiyo sisi kwanza tuwapongeze sana TFF, tuwapongeze bodi ya ligi, tuwapongeze wadhamini wetu NBC kwa pamoja namna ambavyo wamefanya kuhakikisha kwamba udhamini huu unapatikana na wachezaji wetu, benchi la ufundi na familia zao wanakwenda kukaa katika hali ya amani wakijua kwamba janga lolote litakalotokea wanapata matibabu. Najua wakati fulani wachezaji wakifikiri ambayo yamewapata wenzao, wanashindwa kucheza kwa nguvu, wanashindwa kujitolea, wanashindwa kujituma. Hata sehemu ambayo mchezaji kwa kutumia jitihada binafsi anaweza akasababisha kufungwa kwa goli ambalo ni vigumu katika hali ya kawaida kulifunga, akifikiri nikijituma hapa, nikijitoa hapa, itokee isivyo bahati, nimevunja mguu hapa, nimepata matatizo makubwa, nitatibiwa wapi? Kwa hiyo ilikuwa ikichangia pia ubora na uwezo wa mchezaji upungue, akifikiri hana sehemu ya kupata matibabu. Lakini kwa bima hii ambayo NBC kwa ushirikiano na bodi ya ligi TFF wameweza kuipata na kusaini mkataba wake, tuna imani kwamba sasa kila mmoja roho yake itakuwa imesuhuzika na tunakwenda kushuhudia viwango na ubora wa wachezaji ukiongezeka, kwa sababu wanajua lolote litakalotokea, basi matibabu ya kujitosheleza yapo kupitia mkataba huu ambao hii leo umesainiwa kama makubaliano ya matibabu kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na familia zao.